Familia zinalia, ndoa zimesambaratika, yeah. Ndoa zimevunjika, zinavunjika leo kwa sababu profetesa anamwambia mama, we bwanako anafikiria yuko kazini, yeah. Bwanaka yuko kazini saa hii, naona naoneshwa vile navyoona, yuko kwa nyumba ya mke wa pili. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Jamaa akitoka kazini akifika nyumbani, hata kabla hajafika aweke pegi chini, hey, na koti chini, anasema simamia hapo, simamia hapo. Ni nini? Shetani ashindwe. Ah, ni nini? Unatoka wapi? Unatoka nadhani sijui. Sijui unakotoka kwa ile mke chako kule. Eh? Sasa unataka kuniletea ugonjwa hapa? Eh. Eh. Imetoka wapi? Imeambiwa na nani? Prophetess. Ehe. Prophetess. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kumbe ni uongo, anadanganya. Familia inasambaratika, ndoa inavunjika, misoso inaanza vita, hakukaliki. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Nyumba inaanza kwenda zigzag, nyumba inaanza kuyumba. Sasa kila mtu anamshuku mwenzake, sema hebu nipe hiyo simu, hebu toa password, toa password kwa simu. Eh, mbona unaweka password? Toa password. Vurugu zinaanza kuingia. Kwa sababu gani? Binadamu yule akakosa taka maarifa ya Mungu, ajua kwamba ndoa italindwa na prophetesi, ndoa italindwa na Yesu Kristo. Haleluya, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Yesu ndiye anaestablish ndoa, Yesu ndiye anayejenga familia. Nakwambia, si kwa kumchunga mwenzako utaweza kumwelewa, si kwa kumfuatilia huyo mwenzako utajua mahali atatembea. Ni wakati umejiachilia kwa Kristo, umekaa ndani ya Yesu, umemkabidhi kwa Kristo, hapo ndipo Yesu atakusaidia kuelewa yaliyo mapenzi yake. Atakupa maarifa ya kuelewa kila siri iliyofichika.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.